Ladies and gentlemen, happy weekend popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Nikope lako sikio niweze kukumegea yale ambayo yametendeka. The Deputy President Rigathi Gachagua is a man on a mission. Rigathi Gachagua huenda 2027 akaweza kugombea kiti cha urais, na dalili ambazo ameweza kuonyesha mapema, ameanza kuhakikishia Wakenya kwamba William Ruto ni mkora. On Friday, the Deputy President Rigathi Gachagua was in Trans Nzoia County, kaunti yake George Natembeya, kwenye mkutano fulani. Kwenye ule mkutano, Rigathi Gachagua alipoweza kupewa nafasi ya kuzungumza, aliweza kuattack William Ruto indirectly. Akaweza kuhakikishia wananchi kwamba William Ruto is a liar. William Ruto can lie to you that nimeweza kufungua mradi ili kuweza kuwafurahisha. In the real sense, huo mradi hautaweza kufanyika. Let me tell you, haya maneno ambayo Riggy G aliweza kuzungumza, the likes of Kimani Ichung'wah hawataenda kumwacha, even William Ruto hawataenda kumwacha. Ninaomba uweze kusikiliza kanda hii yake Riggy G akituma ujumbe kuelekea kwa wananchi akiattack William Ruto kama mkora indirectly. Alafu nikueleze ni sababu gani iliyoweza kumfanya Riggy G kuweza kusema kwamba yeye ni truthful man, hawezi akadanganya.
MCA umeniomba mambo ya barabara ati wekwe rami hapa. Mimi mambo ya uongo unajua mimi sitaki. Sasa nikija hapa nikwambie nitajenga hiyo barabara ni uongo. Lazima niende kwanza niangalie kama pesa itapatikana, tutume mainjinia ndio nikujibu. Ama mnataka nimdanganye? Mimi hiyo maneno sitaki. I'm a truthful man. Unajua mimi naweza sema iwekwe ndio mnipigie makofi. Alafu nikija next time si mtanipigia nduru? I don't want. What we can do is electricity. Tumekubaliana na governor, hiyo tutafanya. Governor atoe pesa kiasi fulani, REREC through national government through REREC itoe kiasi fulani, tuunganishie nyinyi stima, hiyo tutafanya. Hiyo ya barabara tutaenda kuangalia, tutajibu nyinyi next time. Lakini mkinisukuma ni mdanganya, nitamdanganya. Ama mnataka kunisukuma ni mdanganya, itawekwa lami? Mimi sitaki. I don't want to do that.
Nina imani kwamba umeweza kuchukua sekunde yako moja mbili, umemsikia Riggy G jinsi ambavyo alikuwa anazungumza upande wa Trans Nzoia. Riggy G was attacking William Ruto indirectly. Alikuwa anamvamia William Ruto akipitia mlango wa nyuma. Let me tell you the truth, kama haukuweza kuelewa hiyo statement. Katika ile upande wa Trans Nzoia mahala ambapo alikuwa kuna MCA mwenye aliweza kumuomba kwamba aweze kumjengea barabara. But Riggy G akasema kwamba yeye hataweza kuwa promise watu wa Trans Nzoia kwamba ataweza kuwajengea barabara, lakini ombi lao liliweza kufika kwake. Ataenda aketi chini na wenzake waweze kuangalia iwapo Kenya kuna pesa, ndiposa akuje kuwapea majibu baadaye. Because ingekuwa ni William Ruto, the moment aliweza kuomba ile barabara, angesimama aseme weka ua tukate barabara ianze kujengwa, na itachukua miaka 10 kuanzia sasa hivi hiyo barabara iweze kujengwa. So Riggy G anataka kuweza kuambia wananchi kwamba mambo ya uongo mimi sitaki, I'm a truthful man. In short, ameweza kumtangaza bosi wake William Ruto kama ni mtu ambaye ni mwongo. Exactly.
Angalia, William Ruto aliweza kuwapea wananchi ahadi kochokocho kipindi cha kampeni. Ameweza kuzitimiza? Hapana. But ladies and gentlemen, what was the reason as to why Riggy G had to speak like that? You know, sometimes wengi wetu tunaweza kosa kumpenda Rigathi Gachagua. But let me tell you, that man sometimes speaks the truth. Umesikia akisema kwamba yeye ni mtu wa kanisa, hataki kukula uongo. That man sometimes ukifuata maneno yake anasema ukweli. But what was the reason as to why Riggy G aliweza kuamua kutumia maneno yale? Kama wewe ni mgeni, please take your 1 second or two, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Reason number one, Rigathi Gachagua anajua serikali ya Bwana Ruto na yale ambayo wanaweza wakamfanyia. Anajua kwamba William Ruto is not happy with Riggy G, is not happy with him. He could have promised barabara upande wa Trans Nzoia kwamba itaundwa na serikali ikatae kumpea pesa iundwe, kwa sababu ni nani ambaye angepewa credit? Ni Rigathi Gachagua angepewa hiyo credit kwamba yeye ndiye aliweza kuleta ile barabara pale. Ukiweza kuangalia William Ruto ameweza kumtumia Kimani Ichung'wah kumchafulia jina kabisa Rigathi Gachagua. So Riggy G aliweza kupiga hesabu, nikisema hii barabara iweze kuundwa, inaweza kakosa kuundwa na mimi ndio nitakuja kulaumiwa. Unanielewa? Na yeye ndiye atakuja kulaumiwa. So the moment sasa hivi ameweza kusema kwamba hamuna pesa, serikali ya Bwana Ruto inaweza ikakimbia pale ili kuweza kujipea credit waweze kufungua ile barabara. Reason number two, Rigathi Gachagua is rebranding as a truthful man. Ukiweza kuangalia vizuri kabisa, President Ruto kipindi ambapo alikuwa anapiga kampeni aliweza kujitafutia jina kwa kuweza kusema oh, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga waliweza kuharibu miradi ya the Big Four agenda. It seems that Rigathi Gachagua is rebranding as a truthful man. Hataki kuwapea wananchi ahadi ambazo hataweza kuzitekeleza. You know, sometimes we might differ with Riggy G. Yale mambo ambayo anasema kwamba oh, sijui Mlima Kenya iweze kupewa mambo yake, but sometimes we might differ with Riggy G, but sometimes Riggy G speaks the truth to the power. He is rebranding as a truthful man. Maybe in future akikuja kuuliza kitu ajulikane kwamba yeye ni truthful man, anaweza akasema kitu na akifanye. According to my view, another reason it seems that Rigathi Gachagua is disassociating himself with William Ruto's lies. Riggy G ni kana kwamba anataka kujitenga na uongo wa Bwana Ruto because William Ruto lies all the time. Anaweza akakuja hivi angalia hata barabara aseme nitaunda. Akuja angalie shule aseme nitaunda. Inachukua miaka 10 kuweza kuunda hiyo barabara. Miaka 10 kujenga hilo darasa. So hataki a situation whereby anaweza kafungua barabara upande wa Trans Nzoia ikataliwe kuundwa. Maybe 2027 atakapokuwa anagombea kiti cha urais, nimetumia maybe, ama 2032 atakapokuwa anatumia kiti, yani atakuwa anagombea kiti cha urais, asije akapewa lawama kwamba serikali yako na William Ruto iliweza kufeli. You know, William Ruto managed to disassociate himself with With Jomo Kenyatta, with Uhuru Kenyatta. William Ruto aliweza kutoka kwa serikali ya Jubilee akaanza kusema kwamba Jubilee na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta ndio waliweza kuharibu hiyo serikali, hawakuweza kupata maendeleo. So Riggy G sasa hivi anajua fika kwamba William Ruto aliweza kutumia strategy hii, akianza kuitumia yeye ndiye ataumia. So ameanza kutumia strategy ya kujiita yeye ni mtu ambaye ni wa ukweli, hataki kufungua barabara ambayo itakosa kuundwa. Maybe kipindi ambapo atakuwa anagombea kiti cha urais akuje kuulizwa kwamba tulikuomba barabara fulani ukakataa kuiunda. And finally, the reason as to why Riggy G aliweza kusema kwamba yeye hataki ukora, it is because of Morara Kebaso factor. Nani ajui Morara Kebaso? Huyu kijana wa 28 years old mwenye amekuwa akipita pita kote nchini akiangalia miradi ambayo William Ruto aliweza kufungua kipindi ambapo alikuwa ni naibu rais na hata kipindi ambapo yeye ni rais, lakini hiyo miradi haijaweza kufanywa. Majina yapo. Kuna mahala ambapo unakuta kwamba imeweza kuandikwa William Ruto the deputy president aliweza kufungua mradi fulani, hadi wa leo haujaweza kuanzishwa. So Riggy G aliweza kupiga hesabu, ndio atafungua huo mradi uweze kuandikwa kwamba commissioned by ama launched by His Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua. Huo mradi usifanywe. In the next 5 or 10 years hilo jina litakuwa pale na hiyo barabara haitakuwa imeundwa. Ni nani ambaye atapewa lawama? Ni yeye. Morara Kebaso is now exposing William Ruto. So Riggy G doesn't want a scenario whereby maybe Morara Kebaso or any other Gen Zs will expose him because of unfulfilled promises. What is your take, ladies and gentlemen? That is my take. See you in the next video. Santeni sana.